Mwanangu, fresh vipi?
Yeah. Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Mambo ni moto, mambo ni moto moto.
Ah, una maana gani kusema mambo ni moto na wakati tunaona mambo yamekaa vizuri na fulani hivi?
Kwako labda, ila kwangu mimi mambo ni moto moto.
Eh.
Likizo hii.
Ah, nishakupata. Upo likizo eh?
Likizo mwanangu.
Ya wanachuo, wanasemaga wanachuo eh?
Ya.
Kula bata starehe chuo, kuna starehe sana.
Kula bata, kula bata, kula bata, maisha yanakuja.
Ah, kuna kitu umekiona labda mpaka unasema labda kuna changamoto labda kwamba likizo nini?
Likizo hii inakuwa nanilii, hela kidogo, matumizi mengi. Wazazi nyumbani hawaelewi. So ni ngumu kukava kosti zote huku za likizo hii.
Ah, aisee, hatari sana. Kwa vipi, changamoto gani hizo ambazo labda unaweza kuziongea kwa uwazi, labda nikazifahamu, labda huenda nikakusaidia kwa namna fulani, hata kwa mawazo pia. Si unajua tena mambo haya sisi vijana. Eh.
Changamoto zipo, tunajua tena hapa mjini, ili jiji hili, kila kitu hela.
Kwanza hili jiji jiji gani? Maana hili jiji ni lipi kwanza hili?
Kitu hela. Hapa da hapa. Dar es Salaam.
Mpaka unanifanya nacheka na furahi kabisa. Ni jiji la Dar es Salaam.
Watu wanasemaga kuna hela lakini njoeni. Mje muone.
Vipi lakini maisha unayonaje katika hii hali ya wanafunzi, kwa sababu ni mwanafunzi bado pia, lakini kuna yale mazingira ambayo tunategemea labda soon tutamaliza vyuo. Vipi mazingira unaonaje?
Mazingira hapa kujipanga mapema. Utakuja kulia mwenyewe, unarudi nyumbani na mabegi. Unarudi nyumbani na mabegi pale, uanze kutafuta kazi sasa.
Ah, see. Lakini vipi wewe hizi changamoto unaziwezaje? Kwa sababu nakuona hapo umetulia, umechili hapo, vipi changamoto unaziwezaje hizi?
Chili leo jua kali leo, nimeamua nitulie kwanza Jumamosi, kesho ibada. Kwa sababu najizungusha zungusha na biashara fulani fulani hivi.
Ah, okay. Lakini hizo biashara vipi, umeona kuna namna labda huenda inaweza kuboost na kusogeza namna fulani,
Kuna cost kwenye chakula unakula, kwenye cost kama umeme nini unazitoa, sio mbaya. Hautii huruma sana.
lakini bado huruma unayo na kuona fulani hivi, yani una uso fulani hivi wa kupoa poa sana, lakini kuna mazingira fulani hivi kwa mzee. Ah, lakini ajira wanasema ajira zipo, wengine watakwambia ajira zipo, lakini wengine watakwambia ajira hamna. Wewe unaona kitu gani hapo labda?
Mimi naamini ajira zipo, ukijitoa kutafuta ajira, unataka kuwa mtumwa. Unatafuta ajira kwa bidii na utapata. Ajira zipo. Ajira zipo.
Nimesikia unasema mtumwa. Kwa hiyo maana wote ambao wameajiriwa ni watumwa.
Lazima utumikie chini ya mtu fulani, chini ya taasisi fulani, upate hela.
Eh.
Unataka kuwa mwajiriwa, ukipambana kupata kazi unapata pia.
Hapo basi mwanangu, mimi nimefurahi kupata muda na wewe kidogo, tumeongea vitu vichache sana. Basi fresh, mimi nipo ndugu yangu.
Pamoja mwanangu.
Haya.